بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka 1446, katika darsa ya risala Durus Muhimma li'ammati al-umma, tuendelea na kusoma tafsir na tulifikia tafsiri ya suratu An-Nasr. يقول الله سبحانه وتعالى: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح, itakapokuja nusra ya Allah na ushindi. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini Allahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Allah kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, zitakase sifa za Mola wako na umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye anayepokea tauba. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala: fi hadhihi as-sura البشارة للنبي صلوات الله وسلامه عليه بالنصر العظيم والفتح المبين. Katika hii sura muna bishara anayopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bishara ya nusra adhimu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamnusuru, na kadhalika ushindi ulio wazi, na kuwa waumini watautawala mji wa Makka. Idha jaa nasrullahi wal fath, ay fathu Makka. Fathu Makka ndio inakusudiwa hapa katika fath. Isharatan ila adhimi minnati Allahi alayhi wa annahu amrun mutahaqqiqun wa kainun. Na hapa kuna ishara ya fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ni amri ambalo litakuwa hapana shaka juu ya hilo. Na haya maneno akayazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutokea lile jambo. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini Allahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, ay akthir min at-tasbih wal-istighfar, kithirisha katika tasbih, kithirisha katika kuomba msamaha istighfar, kithirisha kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukithirishe kuomba msamaha. وكان عليه الصلاة والسلام بعد نزول هذه السورة يكثر من أن يقول، na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka hii sura alikuwa akikithirisha kusema katika swala yake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Yataawalu alquran, kwa aitendea kazi Quran kwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika swala na kumwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. ومن المعاني المستفادة من هذه السورة, katika maana inayotufaidisha hii sura, katika yale maana ambayo yapatikana katika hii sura, ish'aru an-nabii sallallahu alayhi wasallam bidunuwi ajalihi, Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajulishwa na Mola wake kuwa ajali yako, bimaana mauti yako yamekaribia. Idha hasala hadha an-nasr wal fath, kukitokea hii nusra na huu ushindi ukitokea, basi ujue ajali yako ya kuondoka duniani imekaribia. Lianna at-ta'at al-'azima tukhtamu bil-istighfar, kwa sababu ukitizama kila taa adhimu humalizikiwa na nini? Na istighfar. Tukimaliza kuswali tutasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Katika haji tumeamrishwa astaghfirullah. Katika ibada nyingi kubwa kubwa tuamrishwa kumuomba Allah maghfira. Wakadha alhayatu alkarima hayatu alimani wat-ta'ati tukhtamu bihi. Kadhalika maisha matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yaliyojawa na iman na taa, basi yahitimishwa na kumwomba Allah istighfar. Fakana akhiru ma sumi'a min nabiyina alayhi salatu wassalam qabila wafati, cha mwisho kilichosikika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake, alisikika akisema Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiq. Kamuomba Allah maghfira na rehma alayhi salatu wassalam, na amweke pamoja na wale waliotajwa katika suratu An-Nisa min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani akiwa amuomba Allah, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiq. Sura inayofuata Suratul Masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab. Imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia. Haitamfaa mali yake wala alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahab, atauingia moto wenye mwako. Wamraatuhu hammalat alhatab, na mkewe mchukuzi wa kuni. Fi jidiha hablum min masad, shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa ya ndifu. Qala Sheikh حفظه الله تعالى: قوله تبت يدا أبي لهب وتب، أي خسرت يداه وخابت، imekula khasara mikono ya Abu Lahab na imeambulia patupu. Al-awwalu du'aun alayhi wathani khabarun anhu. Ile ya kwanza tabbat yada Abi Lahab, hapa aapizwa Abu Lahab. Watabba ni khabar ya kuwa tayari na yeye pia amefanya nini? Ameangamia. Hii ni habari. Wa Abu Lahab huwa ammu nabii alayhi salatu wassalam, na huyu Abu Lahab si mwingine bali alikuwa ni ammi yake tu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana min ashaddi a'daihi ma'a al-asaf, pamoja na kuwa ni ammi yake atakikana asimame na mtoto ndugu yake, alikuwa hakuna mfano wake katika uadui aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, adui mkubwa. Kathira al-adhiyati lahu wat-tanaqqus lahu wa lidinihi, alikuwa ni mwingi wa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Uislamu. La kushangaza, huyu Abu Lahab huyu, kesho kutwa mtasikia watu wa Maulidi wakisema alikuwa huyu kila Jumatatu apewa maji anwe, huyu apewe maji, huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, mpaka ikashuka sura tabbat yada abi lahab wa tab. Na hili tushalizungumza huko nyuma, mwaka jana tulizungumza zile rudud kwa watu wa Maulidi. Naomba wale wahusika waanze mapema safari ya Isha hii, waanze kuelimisha watu polepole, tume moja moja tena upya kumbukumbu zile, watu wakumbushwe kabla hawajaanza. Wajua wakishatandikwa kabla hawajaanza, ukitaka kuendelea ndo mimi nitaonekana na wadanganya watu, ndo mimi.
Abu Lahab yono maziwa, ndo haya yanzungumzwa kule, kumbe ni urongo. Maana yake wakwambia hata kwenye Bukhari. Sasa kama wewe hujui waweza kuona mkweli Abu Lahab apewa maji bwana. Hapa yuano maji kila Jumatatu. Kwa nini? Kwa sababu anasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Pia bwana Abu Lahab jamaa, huyu ambaye azungumzwa hapa aliyemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Allah akasema tabbat yada abi lahab wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. وثبت في سبب نزولها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صعد الصفا ذات يوم فقال يا صباحاه. Imethibiti sababu ya kushuka hii sura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alipanda juu ya mlima wa Safa akaita ya sabaha, na huu ni msemo wa Waarabu kuvutia watu wamsikilize asema nini katika jambo muhimu, kwa kusema ya sabaha. Fajtama'at ilayhi Quraish qalu malak, wakakusanyika maQuraish wakamwambia una nini, kuna kitu gani? Qala ara'aytum law akhbartukum anna al'aduwwa yusabbihukum au yumassikum ama kuntum tusaddiquni, hebu nipeni habari nikiwaambia sasa hivi kuna maadui waja asubuhi au waja jioni, wako njiani waja, mutaniamini hanawaambia? Qalu bala, akamwambia ndiyo, sababu wamjua ni mkweli. Qala fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi, mbele huko kuna adhabu kali ikiwa hamtaniamini. Faqala Abu Lahab tabban lak. Abu Lahab, watu wote wamenyamaza wasikiliza, yeye ndiye wa kwanza aliruka, mwana wa kuangamia wewe na uangamie. Alihadha jama'tana, yani watukusanya sisi sote kwa sababu ya upuzi huu. Huu upuzi huu ndio tukusanyia sisi. Abu Lahab huyo asema maneno machafu kama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allahu tabbat yada abi lahab wa tab, Allah akateremsha hii sura. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, الأموال التي جمعها والأولاد والتجارة وغير ذلك كل هذه لا تغني عنه من الله شيئا. Ile mali aliyokusanya na watoto wake na biashara zake zote hizi hazitamfaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazimfai kitu. Sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu, ay huwa wa imra'atuhu yaslawna an-nar, wote yeye na mke wake wote wawili hao wataingia ndani ya moto, waliyadhu billah. Wa hadhihi suratu nazalat fi hayati Abi Lahab wa imra'atihi. Fahamuni kitu kimoja, hii sura imeshuka wakati Abu Lahab yuko hai na mkeo Ummi Jamila yuko hai. وهذه من الآيات العظيمة والبراهين العجيبة على صدق ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Na hii sura ni katika ishara za wazi kabisa na hoja za ajabu juu ya ukweli wa yale yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fa inna fiha al-ikhbar annahuma yamutani ala al-kufri wal-muadati li dini Allah tabaraka wa taala wa kana mautuhuma ala dhalika. Ndani yake hapa muna habari ya kuwa hawa wawili Abu Lahab na mkeo watakufa katika kufuru, hali ya kuwa waifanyia uadui hii dini, na ndivyo ilivyotokea, walikufa katika kufuru. Pia ilikuwa yawezekana kwa uadui aliokuwa nao Abu Lahab atangaze kuwa amefanya nini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Aiangalie hiyo sura, kweli ama ni urongo? Aishafuata dini yake, si ana chuki tu, aonyeshe kuwa tabbat yadani uongo, sio ajifanye anaamini. Kwa mfano alikuwa hawezi kufanya hivyo, mbona hakufanya? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala alijua hawezi hata kwa urongo pia, atabakia katika kufuru yake mpaka kufa kwake, na akabakia hivyo hivyo. Alikuwa yuwaweza kufanya kwa uadui aliokuwa nao, alikuwa yuwaweza kufanya jambo kama hilo, lakini pia hakulifanya, kuonyesha ukweli wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haya. Na wakafa katika kufuru wote wawili. Wa imra'atuhu wa hiya Arwa Bint Harb, Ummu Jamil. Ummu Jamil Arwa bint Harb ndiyo mkewe nani? Abu Lahab. Hiki kimama kilikuwa kiovu hiki. Kimama kiovu sana, wallahi kiovu sana. Yani kikilala yeye chafikiria vipi kitamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni. Kwa njia yoyote yafikiria amuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila namna, kwa maneno machafu, kwa kumwekea uchafu njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana bidii sana katika kumuudhi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na mumewe ana bidii. Hata Abu Lahab pia alikuwa na bidii sana, yani bidii yake angeitumia katika kuitafuta haki angeijua. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kwenye masoko ya watu akiwalingania katika Uislamu, yeye yuko nyuma mpiga kwa mawe, la tusaddiquhu innahu ibnu akhi ana a'rifuhu, mimi namjua mtoto wa ndugu yangu, mrongo, msimwamini. Huko mpiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam hata amwangalie, hata amshughulikie. Aulizwa nani? Huyu ndo ammi yake. Na yule kijana maskini mbona ampiga namna ile? Sema ammi yake huyu. Ampiga mpaka atokwa na damu kwenye miguu chini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtizama. Sami ushangaa. Ukisoma katika sera, huu ndio Abu Lahab huyu. Lakini ukienda maulidini atetewa. Si mijitu aina gani sijui, haina khera na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaota kana ndoto yako huko. Ndoto yako tuifanye nini? Sasa mimi ninaota Abu Lahab yonwa maji. Baki na ndoto yako, nenda kalale vizuri wote, labda pengine utaota ampokonywa maji. Kitu ukiota tu sio? Kalale vizuri wote vizuri. Usituletee ndoto zako hapa. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu bwana alikuwa ni adui dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si wa kumtetea huyu. Mtu muovu sana. Huyu mke wake Ummu Jamil, hamalat alhatab, ay kanat tahmilu shawka as-sa'dan wal adha, alikuwa akibeba miba. Kuna mtu aitwa Sa'dan wa jangwani, akibeba ile miba ile na udhia, watadauhu fi tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha aweka njiani anapopita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili adungike na miba. Wewe ushaona kijitu kibaya kama hiki? Watu alikuwa na uadui wa kiasi gani? Salala mpaka miba bwana, aenda kutunda ambidi huko, aenda kutunda miba jangwani, atunda na mkatia yeye yule, atanitambua leo. Kisha yuenda atafuta njia anayopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweke njiani miba ili adungike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubalaghatan fi idhaihi sallallahu alaihi wasallam, amfika upeo katika kumuudhi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi jidiha ay fi unuqiha hablum min masad turfa'u bihi ila shafiri jahannam, atawekwa katika shingo yake ile kamba iliyosokotwa ile ya ndifu, kisha aburuzwe nayo mpaka kwenye ukingo wa moto wa jahannam. Thumma yurma biha ila asfaliha, kisha kwa ile kamba kama vile mbuzi anavyovutwa avutwe atupwe ndani ya moto wa jahannam. Au annaha, au maana nyingine, au annaha tahmilu fi an-nari al-hataba ala zawjiha, kama vile alivyokuwa kimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam huku duniani, malipo yake atakuwa kule ndani ya moto wa jahannam, abebeshwa kuni, yuko ndani ya moto achomeka, huku abebeshwa kuni aende akampelekee mumewe azidi kuchomeka. Mke huyo mutaqallidatan fi unuqiha hadha alhabl, akiwa amefunga katika shingo yake hii kamba, aburuza kuni akimletea mume wake azidi kuchomeka, waliyadhu billah. Tabbat yada abi lahab wa tab, Abu Lahab. Na hizi ndio habari zake. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.